There is no way how ODM can bembeleza Ruto. I can tell you. Hiyo ni ujinga ukubwa sana. Hiyo ODM is the party with the troops. ODM is the party with the troops. Nyerere alikuwa anasema.
Welcome, ladies and gentlemen. I'm back. I, MIKEANNS K 254. I'm back and I'm very sorry. I was not available for some days, but I'm back, guys. And I want to say that thank you for support that you are giving me each and every day by subscription and liking my video, sharing my video, and commenting on my video. Thank you so much. May God bless you so much. Today's news is about the congregation of ODM party. We saw that ODM wamekuwa na mkutano ambao umekuwa mkutano mkubwa mno, lakini mkutano umeisha na mandonde, mangumi, furujo. Like sasa, what is going on with ODM party? Because now we can see that ODM party, there is two groups of ODM party. Hatujui ni nani hasa ataweza kuongoza ODM party in a good direction. So my viewers, wherever you are, watch this scenario, then I will come for more reaction. Thank you as you are going to watch. Remember to subscribe on this channel, because sometimes you watch my video but you forget to subscribe. The only support you can give me is to subscribe on this video, to like and share. Thank you as you are going to watch.
Hapana, hapana. Wacha niwasomee, mimi niko na hiyo story. Barabara ya kutoka Maralal kwenda Opiroi, itoke Opiroi iende Barsiloi, itoke hapo iende Masilita, itoke hapo iliende Seriolipi, alafu baadaye nataka ifike mpaka Ndonyo Wasin, mpaka mahali inaitwa Milgis. Nyinyi mnajua hiyo dunia mahali iko? Mnaelewa hiyo mahali? Hiyo barabara nimeweka pesa ya kutengeneza, sio ya lami, lakini barabara mzuri. Tuhakikishe ya kwamba sehemu hii yote inapitika. Tuhakikishe ya kwamba Samburu inapiga hatua ya kwenda mbele. Tuhakikishe ya kwamba watu ya hapa, watu ya Baragoi vile vile wanaunganishwa na Wakenya wengine. Baragoi hoye! Mnasema tuendelee na hiyo barabara? Nitengeneze hiyo barabara, nitengeneze ile ya kutoka Maralal kuja Morijo, tafute pesa ingine ifike hapa Baragoi. Wangapi wanasema hiyo barabara tuendelee naye? Tumekubaliana? Mimi vile vile nataka niwaambie jambo la nne. Na nisikia watu wa Baragoi, nimewaambia maneno ya soko, mumesikia? Nimewaambia maneno ya stima, mmesikia? Nimesema maneno ya barabara, mumesikia? Jambo la nne, mimi nataka niwaambie mambo ya matibabu. Mimi nilisimama hapa nikawaambia tutabadilisha mfumo wa matibabu Kenya. Ile mfumo ya zamani ilikuwa ni mwananchi anaenda hospitali anaulizwa pesa alipe ndio aweze kutibiwa. Wananchi wengi hawana pesa, wananchi wengi hawana kazi, wengi hawana biashara, wengi hawana uwezo. Ndio tumesema tubadilishe mfumo wa afya. Tunataka kila mwananchi aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Ninyi mnanielewa? Ndio tukaanzisha mfumo mpya ya Universal Health Coverage. Mimi nataka mnisikize vizuri watu wa Baragoi. Baragoi hoye! Nataka mnisikize vizuri. Sasa serikali ya Kenya tumeweka pesa kwa budget. Sasa tuko na bima ya afya ya kila mwananchi, yule ako na kazi ama asiwe na kazi, yule ako na uwezo na yule asiwe na uwezo. Tumesema sasa, wewe kazi yako mwananchi ni kujiandikisha kwa SHA. Kazi yako ni kufanya nini? Kujiandikisha kwa SHA. Ukishajiandikisha, sisi tutakupangia mambo yako ya matibabu. Tutajua madaktari kiasi gani wanahitajika, tutajua hospitali ngapi inahitajika, Tutajua equipment kiasi gani inahitajika na tutajua mambo ya madawa kiasi ngapi inatakikana. Wananchi wengi wakienda kwa hospitali wanaambiwa hakuna madawa. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo tunataka kuondoa hiyo ugonjwa ya hakuna dawa, na tumekubaliana na Gavana Lati ya kwamba sasa madawa itakuwa inatoka Nairobi, haisimami tena Samburu pale Maralal, inakuja moja kwa moja mpaka Baragoi, inaenda moja kwa moja mpaka kila hospitali.
Unapovaa hizi kofia ukumbuke miaka 20 ambayo imepita, ni watu wangapi wameuawa kwa sababu ya kusimama na baba na kusimama na haki. Ni watu wangapi wamejeruhiwa. Hata siku ya mazishi ya Mheshimiwa Raila Odinga watu walipigwa risasi pale Nairobi na kawawa. Kufikia leo ninavyozungumza, hakuna mtu katika serikali kuu ambaye amezungumza na hizi familia. Mimi nawaambia hiyo si haki, na sisi kama wana ODM hatuwezi kunyamaza wakati ambapo maovu yanatendeka. Nataka niwaambie mimi niko ngangari. Kama Sifuna mimi niko ngangari, siwezi kutishwa na mtu yoyote. Nataka kujua kama nyinyi mko ngangari nyinyi. Nataka kujua kama nyinyi mko ngangari nyinyi, ama nyinyi ni watu wa kuingia baridi. Sasa nataka niwaambie wana ODM, mukae ngumu. Kama kitu ni mbaya, baba alikuwa anasema ni mbaya. Na kama nyinyi ndio chama cha wananchi, wananchi hawezi kuumia alafu nyinyi mnasema mambo iko sawa. Haiwezekani. Haitawezekana. Mimi nataka niwaambie, mimi tu, mimi. Ai bwana, afadhali waniue. Afadhali waniue. Mimi haiwezekani. Lazima tutaambiana ukweli. Kama mambo haiendi sawa, lazima tuseme mambo haiendi sawa.
You have seen what I mean, and my fellow Kenyans, wherever you are, what is going on with Kenya and what is going on towards ODM party? Because we can say that now ODM party, the other days that walikuwa wakizika Raila Amolo Odinga, where William Samoei Ruto said that I'm the founder of ODM party and I will not allow someone to ruin ODM party or to destroy this party. And everyone knows that as we are talking now, everyone wants this ODM party because they know that, wajua kwamba kusema tu kweli, Raila Amolo Odinga alikuwa mtu ambaye angeweza tu kusema jambo lolote, kwa hakika wewe ungekuwa umefuzu. Angekuwa amekushika mkono na kuinua tu hiyo sauti tu yake ya kusema haya, ingeweza kufanya upate kura mingi sana. Na sasa as we are talking, Raila Amolo Odinga is late, na sasa hajashika watu mikono. Ni nani hasa ataweza kuweza kuwa kama yeye? Kwa sababu Oburu Odinga alisema hivi kwamba chama ki imara na chama kitatoa mtu ambaye atapigania na atatetea wanyonge kama Raila Amolo Odinga. Na kila mtu anaona kwamba pale wamekuwa na mkutano ambao walikuwa wamealika watu wachache akiwemo Uhuru Muigai Kenyatta, Raila Amolo, not Raila Amolo, sorry, William Samoei Ruto na wengine walio waanzilishi wa hicho chama. Na kama kweli ni waanzilishi wa hicho chama, je, ni nini hasa kitaibuka ama ni nani hasa ataweza kupeperusha hiyo bendera? Je, ni Oburu Odinga ambaye alipewa hicho kiatu kukivaa? Je, hicho kiatu kitamtosha ama kitamfinya? Go to a comment section then comment what do you think to us on that, because jinsi tumeona where things are not good, by the way, vitu haviendi sawa na chama cha ODM, kwa sababu unaposikiza kila mtu anapoongea anaongea iliyo ya kwake tu. Mvuta ngoma, mvuta kamba huvuta upande na wake, mwamba ngoma hucheza na wakwao. Je, ni nani hasa ataweza kutetea chama cha ODM party?
Give me your answer kwa comment section na itakuwa ya baraka. Thank you as you are going to watch. Remember to subscribe. Thank you. You as MIKEANNS K254 TV.